Ikiwa zimesalia mechi mbili kabla ya msimu wa 2023-2022 kumalizika kunako ligi ya kandanda ya Tanzania Bara, kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limefanya uteuzi wa washiriki katika makundi mbalimbali ya tuzo katika msimu 2022-2023, na tuzo hizo zimegawanyika katika makundi matano ambayo ni tuzo za kombe la shirikisho la Azam Sport, tuzo za ligi kuu ya wanawake, tuzo za ligi kuu ya NBC, tuzo za utawala na tuzo za ligi nyingine. Sasa pia kuna orodha kamili ya wale ambao wameteuliwa kugombea ama katika vinyang'anyiro vya nafasi hizo tano. Ukianza na tuzo za kombe la shirikisho la Azam Sport Federation Cup, ambapo nafasi ya kipa bora yupo Benedict Haule kutokea Singida Big Stars, yupo Diara kutokea Yanga, yupo Abdullahi Idrisu kutokea Azam. Wakati mchezaji bora kunako kombe la shirikisho wateuliwa watatangazwa Jumapili Mei 21, 2023 baada ya mechi ya nusu fainali ya pili. Lakini kuna mfungaji bora? Mshindi ni yule atayeongoza kwa kufunga mabao mengi. Wapo wachezaji wengi wenye mabao 4 wameondolewa katika orodha hii. Sasa ambao wamesalia yupo Andrew Sinchimba kutokea Ihefu, ana goli 7, timu yake imeshatoka lakini mabao yake hajafikiwa mpaka sasa. Yupo Clement Mzize kutokea Yanga, yeye ana magoli 6, timu yake bado ipo kunako mashindano. Yupo Abdul Suleimani Sopu ana magoli 3, timu yake ipo sasa hivi fainali. Lakini pia tuzo za ligi kuu ya wanawake ambapo kipa bora yupo Najat Abbas kutokea JKT Queens, yupo Winifrida Geda kutokea Fountain Gate Princess, yupo Gelwa Yona kutokea Simba Queens. Lakini chipukizi bora kunako ligi kuu soka ya wanawake yupo Winifrida Charles kutokea Alliance Girls, yupo Winifrida Gerard kutokea Fountain Gate, yupo Jacqueline Shija kutokea JKT Queens. Mchezaji bora kunako ligi soka ya wanawake yupo Donisia Minja kutoka JKT Queens, yupo Jenitris Shikagwa kutokea Simba Queens na yupo Amina Bilali kutokea Yanga Princess. Wakati kocha bora yupo Ali Ali kutokea JKT Queens, yupo Juma Hussein kutokea Fountain Gate, yupo na Charles Lukula kutokea Simba Queens. Kipa bora ni kwamba kikosi bora kitatangazwa siku ya sherehe za tuzo, na mfungaji bora ni Jetrix Shikagwa mwenye magoli 16 kutokea Simba Queens. Timu yenye nidhamu ipo Amani Queens, JKT Queens na Alliance Girls. Mwamuzi bora yupo Jonesia Rukia kutokea Kagera, Tatu Malogo kutokea Tanga, Esther Adalbert kutokea Singida. Wakati kwa upande wa mchezaji bora katika ligi ya kandanda ya Tanzania Bara, kwa upande wa mwamuzi msaidizi bora yupo Janeti Balama Iringa, Glory Tesha kutokea Dar na Zawadi Yusufu kutokea Dar es Salaam. Kwa upande wa tuzo za ligi ya kandanda ya Tanzania Bara NBC msimu 2022-2023, mchezaji bora klabu ya soka Yanga imeingiza wachezaji wawili na Simba pia imeingiza wachezaji wawili, wakati Singida Big Stars wakiingiza mchezaji mmoja. Mzamiru Yasini kutokea Simba, Fiston Mayele Yanga, Bruno Gomez kutokea Singida Big Stars, Diara kutokea Yanga na Saido Ntibazonkiza kutokea Geita Gold na Simba. Kipa bora wapo magolikipa watatu, Aishi Manula kutokea Simba, Diara kutokea Yanga, Benedict Haule kutokea Singida. Beki bora yupo Dickson Job kutokea Yanga, Henoka Inonga kutokea Simba, Bakari Mwamnyeto kutokea Yanga, Shomari Kapombe kutokea Simba, Mohamed Hussein kutokea Simba. Kiungo bora yupo Bruno Gomez kutokea Singida Big Stars, Mzamiru Yasini kutokea Simba, Stephane Aziz Ki kutokea Yanga, Clatous Chama kutokea Simba, Saido Ntibazonkiza kutokea Geita Gold na Simba. Kocha bora yupo Nasreddine Nabi kutokea Yanga, Hans van Pluijm kutokea Singida, Roberto Oliveira kutokea klabu ya soka ya Simba. Lakini upande wa meneja bora wa uwanja yupo Omari Malule kutokea Highland Estate Mbeya, Hassan Simba kutokea Lita Singida, Amiri Juma kutokea Azam Complex Dar es Salaam. Chipukizi bora yupo Clement Mzize Yanga, Edmund John kutokea Geita Gold na Lameck Lawi kutokea Coastal Union Tanga. Kikosi bora kitatangazwa siku ya sherehe za tuzo. Timu yenye nidhamu KMC, Ruvu Shooting na Tanzania Prisons. Mwamuzi bora Jonesia Rukia kutokea Kagera Sugar. Mwamuzi bora Jonesia Rukia kutokea Kagera.
Tatu Malogo kutokea Tanga, Ramadhani Kayoko kutokea Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi bora Mohamed Mkono kutokea Tanga, Frenki Komba kutokea Dar, Janet Balama kutokea Iringa. Seti bora ya waamuzi ni Simba dhidi ya Yanga, Jonesia Rukia, Mohamed Mkono, Janet Balama na Tatu Malogo. Wakati pia Simba dhidi ya Azam, Abdi Wajihi, Arnoldi Bugado, Martin Mwaleaje na Isihaka Mwalile. Geita Gold dhidi ya Dodoma Jiji, Jonesia Rukia, Zawadi Yusufu, Athumani Rajabu na Ali Simba. Kamishna bora Isaac Munisi, Hosea Lugano, Saidi Mwankilingo. Tuzo ya mchezaji wa kiungwana yani fair play itatangazwa siku ya sherehe. Bao bora tayari mabao teule yamepatikana, lakini kwa sababu ligi bado haijamalizika, pengine yanaweza kufungwa mabao mazuri zaidi, hivyo bado kinyang'anyiro kipo. Mfungaji bora Fiston Mayele ana magoli 16 mpaka sasa. Moses Phiri magoli 10 kutokea Simba, Saido Ntibazonkiza kutokea Simba magoli 10. Tuzo za utawala, tuzo za heshima soka la wanawake, mshindi atatangazwa siku ya sherehe za tuzo. Lakini pia na tuzo ya mchezaji gwiji, tuzo ya heshima na tuzo ya rahisi, zote zitatangazwa siku ya sherehe za tuzo. Lakini pia zipo tuzo za kunako Championship ambapo tuzo ni nyingi, lakini kimsingi ni taarifa ambayo imetoka hii leo ikionyesha namna ambavyo Yanga wametawala kwa upande wa tuzo za ligi kuu ya NBC, ambapo kila tuzo basi wamekuwa na mtu ambaye ama nafasi ya watu wawili wakinyang'anyia, wakipambana kutafuta nani atakuwa ameondoka na tuzo. Lakini kimsingi ndivyo mambo yalivyo katika tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania katika msimu 2022-2023.